Tuko sawa eh? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mashehe wangu waumini wote mliopo katika hadhara hii, nikitambua uwepo wa kiongozi wa umma wa Kiislamu katika nchi yetu, Maulana Sheikh Mkuu wa Tanzania, baba yetu mzee wetu Sheikh Abubakar Zuberi. Lakini kwa pekee kabisa, kwanza nianze kwa kusema kwanza nakushukuru sana Sheikh kwa kunialika. Maana kuja hadhara hizi lazima ualikwe, na wewe umeamua kutualika, sisi tumeitikia wito. Lakini nataka niunge mkono mazungumzo mazuri na maneno mazuri yaliyosemwa na waliotangulia, kwa sababu mambo hayo ndio yanayotuleta katika hadhara kama hizi. Sisi tunayo hadhara kama hii, lakini naona hii kubwa sana. Tunafanyaga Bagamoyo pale kwa Sheramia Zawiani pale. Nataka niwalike umma huu tena katika mwaka unaofuatia, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, basi umma huu wote uje Bagamoyo. Kwa sababu Bagamoyo pale wote nyinyi mtastarehe kama mlivyostarehe hapa kwa Sheikh Kidago. Hilo la kwanza. Jambo la pili, katika kuunga mkono yale maneno yaliyotangulia kusemwa na wenzangu, na mimi nataka nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha kidogo ndugu zangu Waislamu. Imezungumzwa umuhimu wa elimu, lakini imezungumzwa umuhimu wa kushikamana, imezungumzwa umuhimu wa kutumia sayansi, na imeelezwa kwa ufasaha sana na shehe wangu wa mkoa, ambaye kwa kweli niseme mbele ya mufti najivunia sana kuwa na shehe wa mkoa wa aina yake. Maana shehe wetu wa mkoa popote anaposimama yeye ni mwalimu, aangalie hadhira inataka nini, lakini atawapa kitu ambacho mkiondoka pale mnaondoka na jambo fulani la muhimu sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie shehe wangu. Nataka tu niseme kwamba ndugu zangu Waislamu, baada ya mambo mengi haya ambayo tunayafanya, ikiwemo jambo la elimu, jambo la kuendelea kumsifu Mwenyezi Mungu kwa mazazi yake, lakini pia uwepo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoelezwa kwamba yeye ni kigezo kizuri cha kufuatwa kwa matendo na mambo yote. Ndugu zangu, nataka niwaombe mfanye jambo moja kubwa sana. Tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na amani. Maana nchi yetu inamtegemea sana Mungu. Bila ya yeye mambo yanaharibika. Lakini tunakumbushwa na mashehe wetu kwamba jambo kubwa sana na lilo la msingi ni kuendelea kuswali. Maana siku hizi watu hawaswali. Tunajaa kwenye maulidi lakini tunasahau kuswali. Sisi tumejifunza baada ya uongozi, nadhani Mufti, kidogo tumerejea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningependa basi na nyinyi wenzangu pia tusogee kwa Mwenyezi Mungu katika sababu hiyo, kwa sababu hatujui kesho yetu ikoje. Tunaweza kusema leo kwamba mimi nitakuwepo mpaka kesho kutwa, hujui safari yako utaianza lini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.